Those of us who got to visit Kasavuli.
Mamia ya watu wakiwemo jamaa, marafiki na wanahabari pamoja na viongozi wa kisiasa walikusanyika katika kanisa la Friends International Church mjini Nairobi kumpa heri za mwisho mwanahabari Catherine Kasavuli. Mwanawe Martin Kasavuli akimsifia mamake Catherine kama mtu mcheshi aliyependa watu na kuishi kwa unyenyekevu. Naye mamake mzazi Rachel Kasavuli akimtaja Catherine kama rafiki wake wa dhati.
She took care of me, she educated me, she made me laugh, she played with the neighborhood kids, and they used to say, "You have the coolest mom out there." She'd come and play shake with us. She introduced me to people whom I didn't know I should have been in reverence of. I just thought, mom's friends. Then I started seeing the mom's friends on TV. I'm like, oh, okay. Then mom's friends are doing this. And then I started coming into it. But she was always humble. There wasn't an air about her. And one of the things that she really tried to instill me was humility.
Catherine was my best daughter. Huyu mwingine iko tu ni mzuri, anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best.
Martin pia alimtaja kuwa mwenye furaha hata nyakati ngumu za maisha. Martin akiwasihi wanaume kuzingatia afya ya wake zao ili kuhakikisha wanapokea matibabu kwa wakati ufaao.
I'm not going to say Kenyans. I actually want to speak to sons and men out there. Please take an active role in the women in your lives as far as cancer screening is concerned. Okay? Gentlemen, please, if you're a son, start understanding what the signs are and how often regular checkups are important.
Wanahabari wenza pia walielezea kumbukumbu zao na mtangazaji huyo mkongwe, wakimtaja kama mwanahabari shupavu aliyekuwa na bidii sana katika kazi yake, wengi wakielezea jinsi marehemu alichochea ndoto zao katika tasnia ya wanahabari.
Like Jimmy spoke here earlier, to walk into the KTN newsroom as a young man and to the welcome of, among other professionals, the eloquent, always smart Catherine Kasavuli.
So much fun because she had a great sense of humor. She always had us in splits, always. She was very kind, very generous, a good friend, very humble.
Viongozi wa kisiasa pia wakiongozwa na kinara wa NARC Kenya Martha Karua na aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako pia wakitoa rambirambi zao kwa familia.
Catherine was many things to many people, but one thing unmistakable. Catherine always had a smile, an amiable lady, a person who loved people and loved life.
Had you not instilled into Catherine the love of reading scriptures from the time she was a mtoto, it is most likely that we will not be here.
A great lady by any measure, incredible soul, amazing professional, who truly shattered the glass ceiling and unleashed the full force of girl power on the screen.
Catherine Kasavuli atazikwa eneo la Tigoi, kaunti ya Vihiga siku ya Jumamosi.
Amenitendea Emmanuel.
Faith Ndeto, Undugu TV.